Mama, lakini pia amiri jeshi mkuu wa nchi ni mama, na siku ya leo anategemea kuwa mkoani hapa.
Ndio. Ndio.
Ukiwa kama dereva mama ambao unawakilisha madereva wengine akina mama na akina baba, unawaambia nini sasa madereva na unatamani nini Mheshimiwa Rais azungumze kwa niaba yenu kama madereva kwa siku ya leo?
Sawa. Ndio. Kwa siku ya leo mimi changamoto yetu kubwa hasa hususan ni madereva. Swala la barabara mpakani Tunduma.
Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Naam, ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka ni wa 2025, nikizungumza moja kwa moja nikiwa katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Tunduma, na tumefika hapa. Kambi imetuchukua takribani kilomita 932 kufika mkoani hapa. Mtazamaji, nikwambie timu nzima ya CHAWAMATA TV tumepiga kambi hapa kuweza kukujulisha wewe ambaye unatufuatilia kutoka mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Naitwa Dickson Bisare, na kubwa ambalo tuko hapa mtazamaji ni kuweza kukujuza kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa yupo katika harakati ya kampeni, kuendeleza mwendelezo wa kampeni. Kumbuka kampeni zimefunguliwa Dar es Salaam hivi karibuni wiki iliyopita, na sasa yupo kwenye ule mwendelezo wa kuendeleza kampeni, na leo Mheshimiwa Rais anategemea kuwa mkoani Songwe, wilaya ya Tunduma, kuweza kuzungumza na Watanzania, lakini pia kunadi sera zake kuelekea uchaguzi mkuu wa hapo mwezi wa 10, mtazamaji, tarehe 29. Na tupo hapa kwa lengo moja tu, tutakuwa tunapata fursa ya kuweza kuzungumza na wananchi, lakini pia madereva, kuweza kusikia kutoka kwao ujio wa Mheshimiwa Rais kwao, wanaona wanaenda kuwa manufaa gani katika siku ya leo, lakini pia katika biashara na katika kazi zao. Tutaenda kuzungumza madereva kuweza kusikia wao katika kazi yao, changamoto zipi wanazozipitia, na Mheshimiwa Rais uwepo wake katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Tunduma unaenda kuwa manufaa yapi? Naitwa Dickson Bisare na hii ni CHAWAMATA TV. Nikukumbushe kwamba kama huja subscribe, ingia pale YouTube, andika neno CHAWAMATA TV, utatupata pale, subscribe ili wa kwanza kabisa kupata updates ambazo zitakuwa zinakujia ndani lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia Instagram tunapatikana kwa jina la CHAWAMATA TV, TikTok ni jina la CHAWAMATA TV, lakini pia pale X tunapatikana kwa jina la CHAWAMATA TV. Ungana nasi muda kutoka Chazi, tunaenda kuzungumza na madereva, na sasa naungana na mama tuzungumze naye atuambie uwepo wake hapa Songwe, mkoa wa Songwe, wilaya ya Tunduma, unampa matumaini gani? Habari ya asubuhi mama.
Habari ya asubuhi ni nzuri, sijui kwa.
Hongera sana kwanza, naona umependeza sana.
Asante.
Siri ya mafanikio ni udereva.
Ni udereva. Ya.
Wewe ni dereva pia?
Mimi ni dereva pia.
Unafanya safari zako kutoka wapi kuelekea wapi?
Kutokea Dar es Salaam kwenda Kongo, kutokea Dar es Salaam kwenda Rwanda, kutokea Dar es Salaam kwenda Burundi na Malawi.
Hongera sana. Hebu pause kidogo. Mtazamaji, huyu ni dereva mwanamke. Rahi iyoje kwamba kwa mara ya kwanza zaidi nafanya mahojiano na mama ambaye ni dereva. Kwanza ulipatapataje kufahamu kwamba mimi naweza kufanya kazi ambayo mwanaume anafanya na nikaifanya vizuri zaidi?
Mimi kwanza nilivutiwa na dada mmoja kwa jina simfahamu, lakini alikuwa Reki Oil. Nilivyomuona maeneo ya Tabata, ni dada mdogo sana. Nikasema inawezaje huyu dada mdogo afu mwembamba akaweza? Afu mimi bonge nikashindwa nini?
Mimi nashindwa nini?
Ngoja nisubutu. Namshukuru pia mwalimu wangu. Nitoe maoni yangu alafu nitoe shukrani zangu za dhati.
Naam.
Sikuwahi kurubunika kama wanavyofikiri wanawake kwamba wanaogopa kujifunza kwa sababu watatongozwa, labda watafanywa wake. Ni wewe mwanamke jinsi unavyojiwekea na misimamo yako. Mimi namshukuru sana mwalimu wangu, hakuwahi kunisemesha neno lolote la mapenzi mpaka nimehitimu. Alinifundisha usiku na mchana, akaniruhusu kwamba nenda katafute kazi, na mimi kweli nikawa na confidence ya kutafuta kazi, na mpaka hivi leo nafanya kazi kwa ujasiri, kampuni yangu inanitambua.
Ni miaka mingapi sasa tangu umeanza kufanya kazi ya dereva mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi ni miaka 6 niko kampuni yangu na sijawahi kubadilisha kampuni na sintabadilisha kampuni.
Na kila kitu kinaenda sawa.
Kila kitu kinaenda safi.
Hebu ongea na Mtanzania ambaye ni mwanadada anayetamani sana kufanya kazi kama wewe ila anaogopa, mpe hint kidogo, afanye nini ili aweze kuwa kama wewe?
Na wasihi hasa wanawake walika lolote waje wafanye kazi ya udereva, wasubutu. Changamoto za barabarani zipo, isipokuwa sisi makampuni mengi sana wameweka konvoi ambao mtaongozana gari 5, gari sita, na hususan kwa sisi wanawake. Dereva yote akiona mwanamke yuko njiani, amesimamisha gari, maeneo sio mazuri, huwa wanasimama na kukusaidia na kuendelea na safari.
Ni viashiria vipi ambavyo wago unavifanya? Mfano kama umepatwa na breakdown na unajua kabisa hauna turn boy, unafanyaje ili kuweza kupata msaada?
Yeah. Jambo la kwanza, nikishapata breakdown, kwanza naweka viashiria nyuma na mbele. Anayekuja ataona kwamba hii gari ina tatizo ambayo triangle, na mbele naweka triangle, then nikiwa nasimama natokeza barabarani na kunyosha mkono wangu na kuwasimamisha. Watasimama, watatafuta mahali pazuri, watasimama, watanirudia na kuniuliza gari yako ina changamoto gani? Je, una vifaa husika? Ndio, na vifaa husika ikiwemo jeki, ndimbo na wheel spanner.
Vyote hivyo unakuwa navyo.
Yote mimi ninavyo na toolbox mpaka ya gearbox inafunguliwa.
Na wewe pia sasa hivi hauna turn boy, uko mwenyewe.
Mimi sina tandboy, niko mwenyewe. Nikitokea sasa hivi niko eneo la Tunduma, Chapwa na kusubiri tena msafara wa kuvuka kwenda Kongo.
Kwa hapa tupo hapa unasubiria msafara kwenda Kongo.
Hapa nilipo sasa nataka nikapeleke dokumenti zangu Kilimanjaro kwa agenti.
Okay.
Azipeleke TRA, aziwazipeleke ZRA, then waniruhusu mimi nivuke.
Unajisikiaje kufanya kazi hii ya udereva ukiwa kama mama?
Kwa kweli najisikia furaha sana kwa sababu zimenipa matumaini makubwa, zimenifaa sana, nimesomesha watoto, nimejenga nyumba, nataka ninunue na migari.
Hongera sana, Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi.
Asante, nashukuru sana.
Wewe ni mama, lakini pia amiri jeshi mkuu wa nchi ni mama.
Ndio.
Na siku ya leo anategemea kuwa mkoani hapa ukiwa kama dereva mama ambao unawakilisha madereva wengine akina mama na akina baba.
Ndio. Sawa.
Unawaambia nini sasa madereva na unatamani nini Mheshimiwa Rais azungumze kwa niaba yenu kama madereva kwa siku ya leo?
Ndio. Kwa siku ya leo mimi changamoto yetu kubwa hasa hususan ni madereva. Swala la barabara mpakani Tunduma, nikizungumzia mkoa wa Songwe. Changamoto imekuwa kubwa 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 sana. Nilikuwa naomba walifanyie utafiti. Tunaradhimika kukesha. Na usalama wa kukesha ni mdogo sana, tunaibiwa. Nasema kwa nini tunaibiwa? Kwa sababu kuna muda kweli utakaa macho lakini itashindikana. Na mimi sidhani kama ili swala la kutoa foreni eneo la Songwe kwamba haliwezekani. No, linawezekana, japo sina utaalamu sana wa TANROADS wa nini LATRA, lakini na imani kwamba linawezekana.
Ratra
Wakapanga ratiba zao vizuri, gari zikavuka kwa formula nzuri, na sisi madereva afya zetu zikaendelea kumudu, kwa sababu unapomlaza kwenye foleni dereva kwa muda mrefu, pia na kazi zetu anachoka. Umeona? Hawezi kulinda vitu vya nyuma. Kwa sababu usiku huwezi kuona, japo utawasha taa, si nani double hazard, si utawasha nini, lakini huku nyuma huwezi kuona, unaibiwa. Kwa hiyo naomba serikali kama serikali na mama, napaza sauti yangu kama mwanamke dereva, ninaomba alifuatilie swala la foleni kutoka mkoa wa Songwe kuendelea kuvuka kwenda nchi ya Zambia.
Zambia.
Yeah.
Neno lako sasa la mwisho kwa Watanzania wanaotufuatilia kupitia CHAWAMATA TV, lakini pia madereva kwa ujumla, una neno lipi la kuambia kwa siku ya leo?
Madereva wenzangu, nina neno moja la kuambia kwamba kwanza tunatakiwa tuwe na umoja. Pili, tunapaza sauti zetu. Kuna mengine yanasikilizwa na mengine hayasikilizwi. Watuchukulie hii ofisi ni kama ofisi zingine. Maslahi. Nini allowance, bima za afya na vitu vingine kadhalika upande wa dereva.
Allowances,
Ninaomba watuthamini sana, kwa sababu sisi ni kiungo muhimu sana katika sekta ya
usafirishaji na uchukuaji.
na uchukuzi. Yeah.
Naam, nikushukuru sana.
Asante sana.
Nafasi pia ya kipendeleo zaidi, natamani kufahamu wewe ni mtu wa kutoka mkoa gani?
Mimi tena nina bahati nzuri, asili yangu ni mkoa wa Songwe. Veronica Mwampashe alikuwa chifu wa Songwe.
Tupo nyumbani.
Tupo nyumbani.
Hebu nikaribishe kinyumbani.
Nikusalimie kwanza, nikikusalimia Mwakata na wewe unaitikia Mwakata.
Mwakata.
Mwakata utwa mbombo, sema tuinza.
Tuinza.
Mimi nakwambia wasali pa, yani asante kwa kuwa pamoja nami.
Naam, nishukuru sana.
Asante, karibu sana.
Asante sana. Kazi njema.
Asante, nashukuru.
Haya. Na mtazamaji, tumetoka kuzungumza na dereva ambaye ni mama, lakini pia ametuambia yeye katika kazi hizi anapitia changamoto zipi, lakini pia ana uelewa upi kwa kazi hizi na ni kipi zaidi ambacho anakuwa anakutana nacho pindi anapokuwa barabarani. Naitwa Dickson Bisare na nyuma ya kamera yupo George. Kumbusha kwamba uendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la CHAWAMATA TV, lakini pia YouTube tunapatikana kwa jina la CHAWAMATA TV. X ni jina la CHAWAMATA TV. Na nikwambia kwamba leo tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka ni wa 2025, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika ziara yake ya kuendeleza zile kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 ambao Watanzania wataenda kuchagua viongozi wao kwa ngazi ya urais, madiwani, lakini pia wabunge. Nikwambia kwa sisi tumekita kambi hapa kuweza kukuletea wewe kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kutoka hapa mkoani Songwe, wilaya ya Tunduma, kuweza kukujulisha ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea mtazamaji. Na hapa kama unavyoweza kuona mbele ya kamera mtazamaji, ni afisa usalama barabarani kwa maana ya traffic akizungumza akiteta jambo na dereva mwenye gari ya T600 07EAK akiwa anampa mwongozo wa jinsi ya kufanya. Kumbuka leo barabara hii itakuwa ipo busy zaidi. Nikwambie kwamba endelea kutufuatia sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii, kumbuka ni CHAWAMATA TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza, kama upepo unavyovuma bila kizuizi. CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza, hii ni sauti ya matumaini.